Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona mimi ndio nizindue upande huu wa pili,
Barakallahu fik.
na tunaweza kuanza.
Bismillah.
Shukran. Mheshimiwa Waislamu waumini, wapenzi wa ilmu, wapenzi wa vikao vizuri vinavyozungukwa na malaika, vinavyotafuta kumridhisha Allah tabaraka wa taala kwa kustafidi na ilmu zake na yale aliyomfundisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Bwana wa viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee mbora wa mitume na manabii, kiongozi wetu mpenzi wetu Nabii Muhammad, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema waliojitahidi kwa mali zao na nguvu zao katika kuitumikia dini ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah jalla wa ala atujalie na sisi watu wa akhir zaman tuwe karibu na mpenzi wake Mtume Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallama katika kufundishana mambo ya kheri,
Naam.
kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya
Naam. Naam.
hadi tuitwe na Allah subhanahu wa ta'ala,
Jalla jalal.
ili hali anaturidhia.
Naam.
Katika darasa letu tulishia kwenye hadithi ya 90. Hadithi ya 90 katika mlango muhimu sana katika bustani na vikao vya maana. Hakuna katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani takatifu, kwa yule mwenye kuchunguza, yani mtu mpenzi wa Allah jalla jalalu atakuwa ni mpenzi wa ujumbe wake, na mpenzi wa Allah, mpenzi wa Qur'ani atakuwa ni mpenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sio kwa kuwa aliumbika vizuri kama alivyosifika Ummu Ma'bad, Mama Ma'bad alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa za safi sana kwa kuumbika. La sivyo hivyo tu, bali moyo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulisafishwa mara mbili, ukataharishwa, hakuna fundo linaweza likaingia katika moyo wake. Ilikuwa haiwezekani chuki ingie katika moyo wake, husda, yani maradhi yote ya nyoyo ilikuwa haiwezekani. Huyu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na yeye sasa, kwa kuwa alikuwa ndiye mwalimu Basi maisha yake yote ni elimu tupu, utamu mtupu, raha ukiwa umetulia uyasome kwa mapenzi ya moyo. Na ndio maana sio sisi peke yetu, wote wanaosoma mafundisho ya Allah Jalla Jalalu na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamna dogo eti hili linadharauliwa, hili bana halina maana, hili halina nafasi. Hamna hata herufi moja katika Qur'ani na maana yake. Subhanallah. Na ndio maana washirikina wa Maka na ufasaha wao walishindwa kuleta japo aya 10 tu. Wengine wakitunga tunga Viarabu huko wanajikuta ni makosa matupu, wakileta maneno yao pembeni ya Qur'ani wanajidharau. Kwa hiyo na sisi kila tukisoma aya mpya katika kitabu hiki au hadithi imeletwa katika kitabu hiki, tuichukue kwamba ni habari mpya, japo utakuwa uliisikia, huenda leo ukaisikia kwa mtindo mpya, au somo hili au aya na hadithi tutakazosoma hapa utazifahamu kwa fahamu mpya, kwa sababu kila siku Allah anamfungulia mtu anayempenda,
Sawa sawa.
anamfungulia fahamu kila siku. Yani wewe tulize,
Hebu fanya hivyo usiku kwa open.
tunaomba wafunge nini simu huko. Yani haya nayazungumza kabla nimeyafikiri muda mrefu sana, nikasema kila nikisoma neno katika yale yale nishayasoma kuna kuja ufunuo mpya, kuna kuja fahamu mpya. Kwa
Andika uzuri.
hiyo ninakuombeni, tukifungua kitabu hiki au tukianza, tuanze na nyoyo zetu ziko tayari, ziko ndani ya ilmu hii. Maneno mazito, sikilizeni sasa hadithi ya 90. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal ya Rasul Allah ayu sadaqati a'zamu ajra? Qal an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha al-faqra wa ta'malu al-ghina wa la tumhil hatta idha balaghat al-hulquma qulta lifulanin kadha wa lifulanin kadha wa qad kana lifulanin kadha. Muttafaqun alayhi. Tafsiri al-hulqum majra an-nafasi wal-mari majra at-ta'ami wash-sharabi. Tunarudi tena desturi yetu kwa watu wapya hapa ni kwamba tunaanza kusoma kwa Kiarabu vile yalivyo, kisha tunaleta sasa maana ndogo ndogo pole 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 pole. Umuhimu sio kusoma aya nyingi na hadithi nyingi, lakini zile chache zitakazokuwa zinaweza kutusaidia katika maisha yetu ya imani, maisha yetu ya jamii, maisha yetu ya familia, maisha yetu ya ulimwengu mzima. Abu Hurairah radhiallahu anhu anasemaje? Anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, jamaa mmoja. Rajulun si mtu anayemfahamu au hata wakiwa wanamfahamu, wakati mwingine wanasema kaja mtu, na huyu mtu huyu alikuwa ni mwanamume. Rajulun, manake kikao cha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kilikuwa kinaijiwa na watu wengi, iwe ikiwa ni msikitini au ikiwa ni nyumbani. Kwa hiyo hapa kila anayefundisha watu awe tayari kuwapokea watu, sawa katika mahala pale anawafundishia ni masjidi au ni nyumbani kwake. Ndio dalili za mapenzi, kutembeleana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu alikuja kwa ajili ya kujua ilmu, naye pia malaika walikuwa wanamwombea rehma, wanamswalia, wanamtandikia mbao, kwa sababu alikwenda kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenda kujifunza ilmu. Na vile vile watakaotoka wote majumbani mwao, kwa kuwa wamejinjikiwa, hawajui habari fulani katika dini yao, wakamfata alimu anayejulikana kwamba huyu ni alimu, sio wavaa tu nguo za ilmu na wakati hawana ilmu. Angalieni huyu mtu anakwenda moja kwa moja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakwenda kwa Abubakar wala Umar wala Ali wala Uthmani wala sahaba yeyote yule. Kwa nini? Radhiallahu anhum, na wao walikuwa ni wataalamu. Ni kwa sababu kuna mtaalamu namba moja pale, ndiye mwalimu wa wao wote, na huyu anayekuja kuuliza. Kwa hiyo hadithi zingine huko katika jambo hili, hii hatua ya huyu kupiga hatua na safari kwenda kutafuta elimu, ndio elimu. Unaona dini yetu, mnasikia elimu ya dini, elimu kubwa sana, elimu za Qur'ani na hadithi na nini. Maulama wametembea safari za miezi na miezi kwenda kuhakikisha hadithi moja. Tunasikia kuna mtu fulani anasema eti Mtume sallam alisema au alifanya, na hiyo habari sisi hapa Iraki hatuna. Na yeye huyo mtu yuko wapi? Yuko Misri, maelfu ya kilomita, kwa ajili ya ilmu, kwa ajili ya Allah, kwa ajili pia kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kama alikuwa ameshafariki. Ndio maana mnasikia hii dini yetu Allah kaihifadhi kwa kuwaumba viumbe wa ajabu. Hawakujali mchoko wa nafsi zao usiku mzima, mchana, katika uwanja wa ilmu. Sisi leo tunadharau kwa sababu tunazo elimu zote zinazohitajika mbele yetu, hatukuchoka kuzitafuta. Na angalieni watu wanaorithi mali huwa wanaziharibu sana, kwa sababu hawakuzichokea kama yule aliyezitafuta. Na hivi hivi ndio maana ilmu inakuwa haipendwi, kwa sababu utamu wa kitu ni mchoko. Unakimsikia mtu ni bahili, maanake kachokea hela yake, pesa zake amezitumikia sana. Lakini tujitahidi, pamoja na kwamba tuko akhiri zamani, ilmu karibu itanyanyuliwa irudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutabakia katika ulimwengu huu. Allah tunusuru wajinga watupu. Watu wanakwenda kuuliza watu wasiojua, na wale wasiojua wanatoa fatwa za ujinga. Ndio zama zile alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Allah atufishe mapema kabla ya hizo zama za ujinga. Qur'ani itanyanyuliwa, mafundisho ya Mtume sema yatafutwa katika ulimwengu huu, tayari elimu inarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamuuliza, ilikuwa ni wakati wa vita vya Uhudi, akamwambia araaita in la ya Rasulullah, yule jamaa anamuuliza ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ayu sadaqati a'dhamu ajra, sadaka ziko aina nyingi, lakini napenda nijue sadaka iliyokuwa na ujira mkubwa kabisa kuliko sadaka zingine. Qala ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, akamjibu anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra, ni wewe kutoa sadaka yako na wewe ukiwa mzima kabisa, bukheri, hujambo. Sahihu maana yake uko mzima afya, unaweza ukala ukanywa ukavaa kila kitu. Yani si kwamba unatoa sadaka kwa kuwa unaumwa miguu, sasa vile viatu ndo unatoa sadaka, sasa huwezi kuvivaa kwa sababu ulishakatazwa kuvaa viatu, au nguo zilikuwa nene na umekuwa mwembamba, sasa nguo zako hizo huzipendi, Sahihu jismi yako, yani mwili wako, akili zako timamu, yani vitu ulikuwa unavipenda. Tena kukaja neno lingine shahihun, na wewe unatoa hivyo, una hamu ya kubakia na vile vitu, zile pesa una shida nazo. Ijapokuwa shahihu katika lugha nyingine, tafsiri nyingine ni ubakhili, maanake hupendi kutoa lakini umetoa. Na Allah akasema waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, yule atakayepambana na moyo wake akaukataza ubakhili na ana uwezo, hela anazo, vitu anavyo vya kutoa fi sabilillahi, basi sadaka hiyo inakuwa ni bora. Na zaidi ya hapo, daraja ya tatu ni takhsha alfaqra, yani unaogopa ukitoa hujui zingine utazipata wapi. Hiki chakula nikikitoa sadaka sijui kingine kitatoka wapi. Yani wewe mwenyewe unaona kabisa kabisa hauna mategemeo. Kwa hiyo daraja tatu hizi hapa, ukiwa sahihi hujambo, ukiwa una kakitu kana kufundisha ubakhili, utoa usitowi, unasikia mtu utadhani ana roho mbili, ana nyoyo mbili zinaombea, moja inaombea toa fi sabilillah, nyingine hapana, toa sadaka, nyingine hapana. Basi hiyo hali hiyo ipinge kwa kutoa, na wakati wewe unatoa unahakikisha kwamba hakuna kitu kingine nyumbani, zilikuwa ndio zile zile hela au zilikuwa ndio zile zile lahmi au ilikuwa ndio ule ule mchele au ndio unga wote ule. Takhsha alfaqra, ya tatu hiyo, unaogopa maskini. Ya nne, wataamalu lghina, unapotoa kwa kuwa unajua unatia katika mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala unapompa fakiri, kama alivyosema mama yetu Bi Aisha, Allah mridhie, alikuwa anachukua dirhamu zile na dananiri, yani zile pesa zao, akiwa anataka kutoa sadaka anazitia uturi, yani mafuta uzuri zinukie, ha? Kisha anampa maskini. Watu wakamza, mama yetu, unafanya nini hivyo? Hizi pesa unazimwagia mafuta uzuri. Eti hey, mimi na imagine, yani fikra yangu kwanza ni kumpa Allah subhanahu wa ta'ala, simuoni huyu mwanadamu huyu maskini mbele yangu. Kwa hiyo nataraji kwamba natia katika mkono wa Allah na sipendi kutia katika mkono wa Allah ta dinari au dirhamu zisizokuwa na harufu nzuri. Maanake moyo mzuri, nia nzuri, yeye mwenyewe sahiha, yeye mwenyewe shahiha, yeye mwenyewe takhsha alfaqra, anatamani pesa zile zipokelewe, sadaka ile ipokelewe. Na ndio maana tunakatazwa kutoa sadaka chafu au kuzitoa sadaka vibaya. Chukua nenda bana, we naye umezidi zidi kupita pita hapa, bana, hupate thawabu. Kwa sababu yule kama amenyimwa, amenyimwa na yule aliyekupa wewe. Narudi tena, maskini na fakiri wana haki ya kupewa na wale wanavyo, kwa sababu yule kanyimwa na Allah, wewe umepewa na Allah. Nyote wawili viumbe wa Allah katika utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja ya nne, wataamalu lghina, na unataraji utajiri, yani unampa yule na wewe unajua hamna shida. Allah amesema tumpe, yeye atatupa mara 10, mimi natoa mara moja, yeye atanipa mara 10. Taamal, unataraji kupata utajiri, alghina. Hiyo ni ya nne. Ya daraja ya tano, wala tumhil, yani fanya haraka. Unajua huu ni katika mlango ule wa kukimbizana, kufanya haraka, sio apita nitampa kesho. Sio hivyo, kwa maana hujui kwamba hiyo kesho wewe utaamka. Ndio hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatafsiri, anasema wala tumhil hatta idha balaghat alhulqum Hadi roho inatolewa huko katika sakaratil mauti na imefikia kwenye koo, sasa pumzi hazitoki vizuri, unakufa. Kulta, alafu ndio uje kusema jamaa, nakumbuka sadaka fulani zile euro au paundi 50 zilikuwa nimezikadiria fulani, na zile 20 nilikuwa nimezikadiria fulani, na nilikuwa na zile na kadha fulani vile vile mwingine. Hapana, hiyo sadaka ina maana ina mashaka ndani yake, haipokelewe kwa sababu unaitoa katika hali ya kuona wewe unakufa. Toa na wewe sahihun, mzima. Ndio ile kauli ya kwanza ameianzia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wa anta sahihun, hujambo, sio uko kwenye sakaratil mauti. Ndio ujue kusema fulani, nimemwekea kadha, wali fulani kadha, na fulani kadha, waqad kana li fulani kadha, na kwa fulani pia vile vile. Hayo mambo watu wengi wanayatumia kwa ubakhili, lakini hayana kheri kwao. Muttafaqun alayhi. Hadithi namba 1 hii imesahihishwa na wazee wa ilmu ya hadithi Imamu al-Bukhari na Muslim. Huku chini katika tafsiri al-Hulquma ni koo, hapa mahala panapita pumzi, majra nafasi, na marii ni pembeni, unapokula unakunywa vyakula vinapita kwingine na vinywaji. Ndio pale mtu akipata tu tatizo hata pumzi tu ikapita katika njia ile ya kuteremshia, basi anakohoa mpaka machozi yanamtoka. Kwa hiyo tunaingia kwenye hadithi ya 91, hadithi ya 5 katika mlango wetu. An Anas radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam akhadha sayfan yawma Uhud faqal man ya'khudhu minni hadha fabasatu aydiyahum kullu insanin minhum yaqul ana ana qal faman ya'khudhuhu bihaqqih فأحجم القوم فقال أبو دجانة رضي الله عنه أنا آخذه بحقه فأخذه ففلق به هام المشركين. رواه مسلم. اسم أبي دجانة سماك ابن خرسة. قوله أحجم القوم أي توقفوا، وفلق به أي شق هام المشركين أي رؤوسهم. Tunarudi juu. Anas radhiallahu anhu, mtumishi amemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10 katika maisha yake, mpaka Mtume sasa anakufa bado ni bosi wake radhiallahu anhu. Katupokelea haya yafuatayo: anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika Rasulullahi mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee, akhadha saifan, alichukua upanga. Siku gani? Yauma Uhudi, ilikuwa ni wakati wa vita vile nilisema kwenye ule mlima wa Madina unaitwa Uhudi, vita vya pili vile ambavyo vilikuwa vimeanza vizuri, kisha baadaye wale 50 kupungua idadi, vita vikageuka vikawa dhidi ya Waislamu, wakaumizwa. Mtume sallama akaumia, akatoka damu, akavunjika meno. Faqala, basi Ar-Rasul sallama akasema, man ya'khudhu minni hadha, nani atachukua upanga wangu huu? Masahaba wote fabasatu aidiyahum, waliokuwa pale wote wakanyosha mikono, kila mmoja, kullu insani minhum, kila mmoja miongoni mwao, yaqulu, anasema ana ana, mimi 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 mimi. Qal, Mtume sallam akasema, ha, hivi wanataka wote, wacha niongeze neno lingine lizito kidogo. Faman ya'khudhuhu bihaqihi, Nani atauchukua kwa haki ya upanga huu? Masahaba wakashtuka, fa ahjama alqaum, wakanyamaa, wakashtuka, yani kama vile kupigwa na bumbwazi, wakashtuka, haki yake ni nini tena? Basi katika ule muda wao kunyamaa, Abu Dujana radhiallahu anhu akasema, ana akhudhuhu bihaqihi, ninaotaka mimi niuchukue kwa haki yake, hivyo hivyo utakavyotaka ya Rasulullah. Basi fa akhadhahu fafalaqa bihi hama almushrikin, yani Mtume sallama alikusudia atakayeuchukua upanga ule basi apigane mpaka yani aina yake ya mwisho, kama atawamaliza wamalize, na akiwa atamalizika amalizike. Basi ndio hapa anasema radhiallahu anhu, basi huyu Abu Dujana alipambana kakata vichwa wa mashirikina we mpaka mwisho wa vita. Rawahu Muslim, hadithi imesahihishwa na Imam Muslim. Ismu Abi Dujana, jina lake ni Samaku ibn Kharasa radhiallahu anhu. Na kauluhu, kauli yake ahjama nnasu, yani humu ndani ya hadithi ahjama nnas, manake watu wakanyamaa wakasita kuendelea, wanasema mimi mimi, aitawakafu wafalaka bihi, maana yake kata kata kata, yani alikuwa akipiga kushoto anaua, akipiga kulia anaua, akipiga mbele yake anaua, yani ruus almushrikina, hama almushrikina, maana yake ruusahum, vichwa vya ushirikina vilikuwa vinaruka kama vile mtu anakatakata tu mahindi. Kwa maana hii hadithi hapa inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba utakapokuwa umeisikia habari ya kheri, basi usisiti hata dakika moja wala sekunde moja. Jitolee sadaka, jitolee kupambania haki, nenda katika uwanja wa kheri bila kujali, bila kuleta sijui wasiwasi za sheitani katika kulitenda jambo. Hadithi ya 92 asadisu katika mlango wetu ni ya sita. Ani Zubair ibn Adi qal ataitu Anas ibn Malik radiyallahu anhu fashakawna ilayhi ma nalqa min alhajjaj faqal isbiru fa innahu la ya'ti zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alayhi wasallam, rawahu al-Bukhari. Hebu tuzisikie hizi kauli jamani, alafu tufanye uchunguzi na zama zetu na zama zilizopita na zama zitakazokuja. Zubair ibn Adi radhiallahu anhu anasema, nilimwijia Anas, na ilikuwa ni katika matabiina, manake ikiwa Anas hakuwa wakati wa Nabii sallama, basi waliokuja katika wanafunzi wake, watu wa baadao walikuwa wanaitwa matabiina. Alimwijia Anas radhiallahu anhu bin Maliki, akamwambia, shakauna ilaihi ma nalqa min alhajjaji. Hawa kina Zubairi wakamwambia Anasi, tunakushtakia kuna mtawala katika Bani Umayya, alikuwa gavana kule upande wa Iraki, upande wa Syria. Alikuwa mkatili sana, muuaji sana. Kila mtu akisikika tu amesema neno halikubaliani na huyu Al-Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi, basi alikuwa ima atatiwa jela au atapigwa au atauawa. Mpaka siku moja amekwenda kutoa khutba, Akapanda mimbar, aisha sikia watu wananong'ona nong'ona mjini, akasema inni ara ruusa qad aina'at wa hana qitafuha wa inni la sahibuha. Asema mimi ninaona kuna vichwa vimeshaiva kama vile matunda yakiivia juu ya mti. Sasa hivyo vichwa vimeshafikia wakati wa kuvivuna, maanake kuvikata, na mimi ndiye nitakayevikata. Wa ana la sahibuha. Kwa hiyo watu wakaenda kwa Anas, ya Anas, tufanyeje? Huyu jamaa katili sana na tutesa. Akawaambia, asbiru, fanyeni subira, mujitahidi kuwa na subira. Kwa nini? Fa innahu, hakika, la yati zamanun, hazitokuja zama au hautokuja muda au kipindi, illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, ila kama ni mwaka huu, mwaka ujao utakuwa na shari nyingi kuliko za mwaka huu. Kama ni karne hii au karne hii, miaka 100 yetu hii imepita katika haya ya mambo ya COVID, mambo sijui ya nini, maradhi mengi mengi sana, ma AIDS na nini, manjaa, vita, mashari, zilzala za matsunami na nini. Basi akasema ikiwa haya yamepita, yameusumbua ulimwengu, fanyeni subra, kwa sababu karne itakayofuata, miezi 6 itakayofuata, mwaka utakaofuata, hujui kutatokea. Maana ni kila baada ya zama, zama zitakazofuata zitakuwa ni mbaya zaidi kuliko zile zama zilizopita. Subirini, fanyeni subira jamani, mubaki kwenye Uislamu wenu msitoki, mubaki kwenye imani yenu msitoki, hata talqau rabbakum, hadi mkutane na Mola wenu Allah jalla jalalu. Halafu Anas radhiallahu anhu akamwambia, sami'tuhu, nimesikia maneno haya, min nabiyikum, japokuwa wale hawakuwa maswahaba sallallahu alayhi wasallam. Haya ninakwambieni niliyasikia kwa nabii wenu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hatari sana Waislamu. Ndio maana kila mara ninakuombeni baada ya kujiomba mwenyewe, tukisoma maneno kama haya tuyafikishie wengine wasiojali kumkosea Allah jalla jalalu. Hawakukosa kitu, afya wanazo, wanapenda kuzitumia afya katika madhambi. Allah kawaazima pesa na utajiri kiasi walichonacho, wanakwenda kumwaga katika madhambi. Kila aina ya kheri na neema inatumiwa katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya kwamba tuko katika zama watu hawasikii au wanasikia lakini hawataki kutii, na sifa za Waislamu wanamume kwa wanawake, waumini wanamume, waqalu sami'na wa ata'na. Walipokuwa wakisomewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimwambia sami'na wa ata'na, hatutosema kama Mayahudi walivyomwambia Musa alayhi salatu wasalamu, sami'na wa asaina, tumesikia na tunapinga. La, sifa za Waislamu ni hapa kwenye mwisho wa Surat al-Baqara, sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Kisha baada ya kusikia na kutii maneno ya Allah jalla jalalu na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghufranaka, tunakuomba msamaha ewe Mola wetu. Lakini angalieni kina dada kwenye harusi, angalieni kina dada kwenye mapati ya sijui wamezaliwa upya, kila mara wanazaliwa nao kama kina Yesu kama ni nini watoto wanazaliwa sijui sikukuu za watoto kuzaliwa, za baba kuzaliwa, za wababu kuzaliwa, za wabibi, wanamwaga pesa na wakati familia zao nyumbani kule zinalala njaa.
Hawa watu wakikutana na Allah watamwambia nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndio maana zama za nyuma zilikuwa kidogo wana imani kutushinda sisi, na sisi leo afadhali, lakini wataka kuja baada yetu, wallahu alam, Allah wastiri. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na imamu wetu mpenzi Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya 93, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala badiru bil a'mali sab'a hal tantadhiruna illa faqran munsiya au ghinan mutghiya au maradan mufsida au haraman mufannida au mautan mujhiza au ad-dajjala fasharru ghaibin yuntadhar au as-sa'ata fas-sa'atu adha wa amar. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Hadithi ya saba imetuletea mambo saba. An Abi Hurairata, vile vile amerudi tena mwingi wa kupokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanafunzi ambaye alikuwa hamwachi Mtume sallallahu alaihi wasallam ila usiku tu. Allah mridhie. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee alisema. Alisema nini? Badiru bil a'mali, harakieni kutenda matendo ya aina saba. Maana yake ukiwa unaanza matendo kumbuka haya mambo saba kabla hayaja kutokea. Wengi wanadhani bado ni vijana wana muda mrefu wa kuishi. La, kila mara tunazika wazee na vijana, wazima na wagonjwa. Mbona Waislamu tuko na roho ngumu hasa hasa huku Ulaya? Ah, kweli. Audhu billahi minash shaitani rajim. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Hakika Allah anasema mwanadamu, hakika mwanadamu ni mtu wa kuvuka mipaka, kiumbe kinavuka mipaka katika kutenda madhambi, hasa hasa an ra'ahu istaghna, akiwa na senti mfukoni, ana pesa mfukoni, kila kheri na shari anataka aonje. Sasa ukipenda sana kheri za hapa duniani utakosa za akhera, na hapa napo ni mahala pa kupita bana. Wala al-akhiratu khairun wa abqa, na pepo huko akhera huko ndio bora na inayobaki muda mrefu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anatuuliza swali, lakini hatuhitaji kujibu sisi hapa, tunaulizwa kwa sababu tumeghafilika. Allah, Mtume sallallahu anatuzindua. Je, jambo la kwanza mnalolisubiri nyinyi katika kutenda matendo yasiyofaa, mnatenda matendo yasiyofaa ya kukupeni mizigo ya madhambi. Tantadhiruna, hal tantadhiruna illa faqra musia. Ukiwa una pesa fanya iktisadi, economy, tumia pesa katika njia nzuri, Allah atazibariki. Kwa sababu ukitumia katika njia za haramu, Allah atazikunyang'anya. Akisha kukunyang'anya utakuwa ni faqran munsia, utakuwa fakiri. Mnausubiri ufakiri, hamsubiri ila ni ufakiri utakao kusahawisha neema ulizokuwa ulipata. Ufakiri unaweza ukamkufurisha mtu. Kuna watu wanakufuru kwa umasikini na ufakiri, ila wachache waliokuwa na imani ndio walikuwa ni watu wafakiri wa matumbo tu, lakini nyoyo zao zimeshiba imani, nyoyo zao zimeshiba mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakuwa wanajali Wenye majumba ya ghorofa, sijui wenye magari ya ajabu mengi, sijui wenye mashamba, wenye maduka, wanene, wenye kuvaa mbele ya watu ili watu wawaone. Hey, fulani kavaa, unamwona yule mama yule kavaa nguo za euro 1000, wengine kavaa viatu 1000, masakoshi yani tuko katika ulimwengu wa watu kama vile watu hawaelewi wanakwenda wapi. Tunajua tunakotoka katika umaskini, lakini vipi tusiuchungi huu utajiri mdogo, tena si chochote wala lolote, dola labda euro 1000, 1500, akiwa na watoto kidogo ndo apate 3000 hivyo 4, si chochote. Tuma watu wa kushukuru huko walikokuwa na njaa, au jenga hapo mambo ya maana kama haya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka kutuambia. Unatoa na wewe una hujambo, na wewe pia unaogopa umaskini, na wewe pia unataraji utajiri, Allah atakulipa. Au ghina mutghia, munasubiri nini? Mupate utajiri utakao kufanyeni muwe waovu. Ghinan mutghia. Mnakumbuka kina Karuna walipewa mtihani wa kukusanya pesa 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 pesa, utajiri, mpaka wakafikia wakati wakiambiwa sadaka, ambia bana, maana mimi sina sidaiwi na mtu bana. Wewe si Mungu amekupa? Hapana, haya mambo nimerithi mimi kwa baba yangu na babu yangu na babu zangu wote. Wanakufuru kabisa, yani kwamba si Allah kawapa. Na sisi hata kama wengine tumezaliwa katika Uislamu, kuzaliwa katika Uislamu hakumfanyi mtu kuwa mcha Mungu, bali ni sababu huenda ukawa Muislamu mzuri mcha Mungu. Lakini Waislamu wangapi wambaki wenye kwenye Uislamu swala wasiwasi, somu wasiwasi, sadaka hamna, sijui ibada za hija nani hamna, ila ila la zimechangwa na shirki, wapiga vipande, watu wa hirizi, wapiga ramli, waomba ramli, waomba riziki kwa watu, waomba riziki kwa majini, waomba riziki kwa miti, kwa makaburi. Yani Uislamu vipi huu? Huu Uislamu gani? Au ghinan mutghia au maradan mufsida, au mnangoja jambo la tatu ni kusubiri muumwe. Muko na afya njema, ndio wakati wa kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na afya, kwa sababu ukishaumwa, ukiuma miguu hutotembea, ukiuma mikono hutonyanyua, ukiuma kinywa chako hutosema tena maneno mazuri, ukiumwa kichwa umekuwa mwenda wazimu, itakuwa vipi na ukishaumwa? Kwa hiyo watu wanashindwa kufanya mambo ya kheri, wajipendekeze kwa Allah kwa kuutumikia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila dakika, kila wakati, kila mahala, kila wakati. Usisubiri tutaitwa mkutanoni. Ita wewe mkutano wa kheri, usiti mkutano wa shari tu, wa ujanja, wa uhuni. Kuna mikutano mingi ya uongo uongo, ujanja ujanja tu, kuvuruga watu wasifike kwenye maendeleo katika kujenga majumba ya Allah au madrasa au nini, mambo ya kheri. Maradhan mufsidan, kuna watu wanauma maradhi yasiyopona, yamemuharibu mwili, wengine wanapoteza akili, hajui mtu ameingia na yeye jana alikuwa na nguvu, ananyanyua, anakwenda, anaruka na kwenye densi, anaruka na viatu vya kuchongeka, huyo huyo nini nana. Au mnasubiri nini? Au haraman mufannida, au uzee utakao wakunja migongo, ngozi zimetepeta, vichwa havina nywele tena, zimekupuka, inakuwa ni kuweka nywele za haramu, meno yameruka, yameanguka, macho hayaoni, mufnida au mufannida. Ukitembea ngazi mbili tatu una mkongojo. Au mautan mujhiza, au anauliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mnasubiri nini? Mauti ya ghafla au hata yasiyokuwa ya ghafla, ya kukusanya wewe unakuwa kama kifurushi, wanakufungafunga katika kisanda kama furushi. Na jana ulikuwa unaruka kwenye densi, unaruka huko kwenye mahoteli, marestorenti, unaruka kwenye sikukuu, sijui mabirthday, sijui vitu gani na nini. Unaharibu uhai wako, unaharibu dunia yako, unaharibu hata uhusiano na Mola wako. Basi anauliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, au mautan mujhiza, au mauti ya kukufanya wewe ufungwe ufungwe kama jahazi ni furushi tu, au dajjala, au mnamgoja yule anaitwa jicho moja, ad-dajjala. Dajjala maanake ni muongo, akisema yeye ni Mungu watu wakimwamini amesema uongo, yeye si Mungu. Ameazimwa uwezo na Allah wa kuwatia watu fitna, kuwafitini watu. Anamkata mtu, anasema simama, anaungika mara moja. Unamtaka babu yako aliyekufa miaka 2000 3, namtaka, anamuita, anakuja mbele yako, ndio huyo, hujaniamini tu, haya, ingia katika pepo yangu hii hapa, kumbe ni moto wa Jahannam. Dajjal. Alafu Mtume sasa hakutaka kumsema sana, kwa sababu amzungumza katika hadithi nyingi, hata dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabr wa min fitnati almahya walmamati wa min sharri fitnati almasihi ad-dajjal. Hiyo ni dua hakuiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawafundisha maswahaba. Alhamdulillah, mpaka sisi imetufikia. Yupo njiani, ameshapatikana huyo, bado tu kidogo tu mtamsikia anazunguka akipita huko kwenye mko Belgike au huko kwenye mko Afrika au sijui wapi, basi jueni kama anazoa tu Jahannam. Sasa na dalili za mtu atakayemfuata Masihi Dajjali ni kwamba ni yule ambaye amependa maovu sana. Huyu ndoano ya Masihi Dajjali haina kazi kubwa kumroa, wavu wake utapitua tu. Na yeye anazungumza, jamani, muwe munaambiana, tuambiane. Mtume sallama aliona mtu kama Dajjali wakati wake. Sasa hivi ni kwamba anafungwa minyororo, lakini minyororo inakaribia kufunguka. Wakati wote mnaweza mkamsikia kaingia uwanjani, alafu muangalie jinsi ulimwengu unaingia katika jahannam, kwa sababu watu wanakaribisha mimbo na waimbaji uchi wa Saudi Arabia. Nchi zina misalaba leo, nchi za Kiarabu misalaba. Oh, ile Krismasi lazima na wao Wakristo wetu hapa wafurahi. Wapi Mtume sasa anasema hakuna dini mbili tena katika jazira Arabia. Kile kiardhi kile cha kimezungukwa na maji, kile jazira Arabia kutoka Yemen mpaka Saudi Arabia kupanda juu, alikataza kama hapafai kuwa dini mbili. Leo watoto wa wale wale wako pale karibu na Haramaini wanaleta misalaba, Christmas Day sijui nini. Leo kuna zile za mashaitani, mila za kizungu za kijahilia ndio zinahamishwa kule, sijui Valentino Day sijui nini tena, huku wanaita vimasanamu vinatisha tisha, yani huwa, muda ndio huu huu. Naona Halloween, wakisikia Halloween wanaona labda ni aya imeshuka imesema Halloween. Yani watu wanakuwa wajinga jamani. Watu wanakuwa wajinga, inatisha. Sasa ikiwa kama wewe haujafahamu haya yote kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema au ad-dajjala, mnamgoja Dajjalu, fasharru ghaibin yuntadharu, shari inayofichama kidogo tu inayosubiriwa. Kama haya yote hayakukusaidia wewe mtoto wa Kiislamu, yakakurekebisha ukawa mcha Mungu, kujikurubisha kwa watu wema, kuwa na watu wema, kutenda matendo mema mpaka umalize vizuri. Narudi kusema tena, dalili za yule atakayepituliwa na Masihi Dajjali hivi sasa, hebu mtaziona karibu yenu, watu wa jirani au yeyote yule ambaye ana watu wasiosikia, walevi hawataki kuacha mapombe, wazinifu hawataki kuacha zina na uchafu wote, watapeli, watu waizi, watu wala haramu tupu. Yani unamkuta mtu mmoja ana madhambi yote makubwa na madogo, na huyo ana marafiki, wana makundi ho. Ndio maana tunafanya dawa kwa kuwahurumia wenzetu kama hao. Kwa sababu ghafla siku Ijumaa itakayofika, Allah akapuliza, akamwambia malaika apulize katika kile king'ora chake, itakuwa ndio hii kauli ya mwisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnasubiri nini? Au saata au kiyama, saa ya mwisho, saa mwisho. Ndio mnasubiri umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasubiri baragumu parapana ile lipigwe bup, kiyama kimesimama. Fasaatu adha, asaatu, Mtume sallallahu anasema hiyo saa adha wa amar, adha wa amar, maana yake subhanallah, adha ni afdha'u, afdha'u au aktharu dahaa wa khawfan wa ru'ban wa haulan. Hizi zote ni sifa za kiyama. Saa hiyo saa sio siku, hiyo saa, asaa wa yawma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu illa saa. Siku hiyo saa itafika, saa watu waovu watashtuka, wapenda madhambi wengine wanajinadi kabisa kwamba wao wanasambua uhai, pombe za aina zote wanakunywa, na jana walikuwa watoto wa msikitini, walikuwa wadada wazuri, walikuwa vijana wa ibada. Ghafla tu hawa na matamanio ya nafsi kwa muda mfupi. Mtume Allah anasema waovu watasema, hivi tulikaa duniani ila ni saa moja tu katika maisha yetu, kumbe amekaa miaka 60, miaka 70. Lakini kiyama kinawasogelea, iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabu za watu zinawasogelea kuulizwa na Allah yale waliotenda ardhini. Mnangoja nini kwenye kiwango cha? Mnangoja tu atoke Isa ibn Maryam aje amue Dajjali, waje sasa hao kina Yajuja Majuja wamalizwe na ndege waliwe, kisha ndio hayo mambo yanakwenda yanamalizia. Sasa wewe utakuwa vipi na wakati wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika misukosuko inawafanya watu wageuke wenda wazimu? Allah anasifu siku hiyo, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema Allah tabaraka wa taala, siku ambayo yauma tadhhalu kullu murdi'atin ya ayuha nnasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Mtume sasa anauliza, hivi mnangoja kiyama hii saa ifike ndio mjue kurudi kwa Mungu? Too late, itakuwa bado tumeshachelewa, trop tard. Hakuna ujanja wa kurudi kwa Allah katika saa hii ikifika. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, mwogopeni Mola wenu. Kwa nini? Inna zalzalata saati shay'un adhim, zilzala tu itakapopiga ile yenyewe ya kiyama, sio kazilzala haka ka sekunde kanapita tu, nyumba zinamwagika, watu wanakufa, milima inapasuka nani. La, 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 la. Hizi ni harufu za zilzala. Hiyo yenyewe ikifika, Allah anaisifu anasema yauma taraunha, siku mtakapoiona hiyo zilzala ya kweli, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mama ananyonyesha, anatupa mtoto, anatupa kitoto chake, anakimbia, hajui anaenda wapi. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na yule aliyekuwa na mimba anataraji kuzaa eti atapata mtoto alee anayemika, basi mimba zinatoka. Watara nasa sukara wama hum bisukara, na mtawaona watu wanatembea kama walevi japo hawakunywa hawakulewa. Kwa sababu gani ya Rabbi? Walakin adhab Allahi shadid, adhabu ya Allah, lakini adhabu ya Allah ndio inawafanya hivyo kwa ukali na uzito na ubaya wa adhabu ya Allah shadid. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo anauliza, jamani, haya mambo saba yaandikeni kwenye kuta zenu. Tuyaandike kwenye kuta zetu, hapana kwenye kitabu, sijui kwenye YouTube, kwenye kalamu nani. Weka karatasi yako hii ya mambo haya saba usoni mwako, ukiingia ndani kwako, ukiamka uyaone, huenda ukanusurika na ukanusuru ndugu zako wake zako kama ndugu na wake, mke wako na watoto na ndugu na marafiki na nini na umma wa Mtume sallama. Sasa tumesahau haya yote. Kwa kuwa tunayasahau, ndio maana shetani anatuchezea hawa na za nafsi, matamanio yanatuzidia nguvu, na ili hali sisi ni watu wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, yani watu wenye ilmu, watu wenye akili, watu wenye fahamu, watu wenye nyoyo nzima. Wengine wana nyoyo zimesha kufa. Aqulu qawli hadha, namwomba Allah tabaraka wa taala atupe mwisho mwema, tusome na tunafahamu na tunahifadhi na tunatia katika matendo na tufundishe wengine haya. Usikubali mtu kuletea uhuni pembeni yako bwana, mfukuze huyo ni adui yako. Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, atujalie haya tuyasome na tuyafahamu, tuyatie katika matendo na tufufuke yaum alqiyamati pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye kisima chake cha maji. Haya ndiyo nilikuwa nakusudia. Asalullaha an yuwaffiqana, namwomba Allah atujalie kila la khair.
Naam, karibu swali.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataraji uko mzima shekhe wetu kipenzi.
Hatujambo, alhamdulillah, hofu kwenu tu.
Alhamdulillah, tuko salama kiasi.
Alhamdulillah.
Nilikuwa naulizia kuhusu, kuna hadithi nimeisikia unazungumzia kama ni huyo sahaba ametabiria akasema patatokea zama zenye shari. Je, ni zama zetu hizi zitakuwa zenye shari za zilzala au pia na zama za Mtume palikuwepo zilzala na mafuriko ya maji na kadhalika?
Katika maisha ya wanadamu toka ardhi kuumbwa na watu kupatikana, kulikuwa kila mara majaribio, na majaribio ni aina nyingi sana, kutokana pengine na kuwataka watu wamkumbuke Allah tabaraka wa taala. Majaribio yalikuwa yanakuja kwa ajili ya kuwapa watu mafundisho. Majaribio yalikuja kwa ajili ya kuwakataza watu maovu na madhambi walikuwa wakifanya, na vile vile waliokuwa wameghafilika washtuke, walikuwa wamesahau wakumbuke, wenyewe walikuwa wajinga watoke katika ujinga kwamba ulimwengu unaongozwa na Al-Qahhar, Al-Wahidu Al-Qahhar, mwenye nguvu mmoja peke yake. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, ndio maana wale walikuwa katika ushirikina kabla ya imani ya kutufungua macho na akili na roho na nyoyo na nini, walikuwa wakiona matukio yanatokea wanadhani kwamba yanahusiana na mfalme kafa, sijui mtoto fulani kafa, sijui mtoto fulani kazaliwa, sijui nini, zalzala ni kwa sababu ya rais atakufa, sijui nini, vitu kama hivyo vya kijinga kijinga jahilia ambazo hazina nafasi. Zote ni aya za Allah, ni mitihani ya Allah. Mtume sasa alikuwa akiona mvua kali anaomba dua, Mwenyezi Mungu hawalana la alaina, ipeleke mbali mvua, usituangamizi nayo, yani peleka mbali yetu na sisi. Ala aljibali wal akami wal audia, peleka mvua hii nyingi katika milima huko na mabonde ha? Na nini, yani uoga wa kawaida. Ilikuwa ikitokea radi wanasema la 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 la, watu wanakufa sasa hivi, lakini Mtume sasa akawafundisha dua, umeme ukiwaka nasemaje? Kuna dua ya umeme si kuhusika na jambo fulani, hapana. Tauhidi tupu ndio mpango waliofundishwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunaotaka kuwa pamoja biidhnillahi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Kwa hiyo sijui zilzala au mambo gani hayatokee kwa kufa mtu au atakufa mtu atafufuka mtu, hapana. Kwa hiyo lakini mitihani ilipita ili watu warudi kwa Mwenyezi Mungu sana sana. Unajua hata wana wa Israeli walikuwa wakipatwa na misukosuko wanalia, Allah amewakasirikia, wakishalia wanatubu na nini, Allah anawafungulia tena rahma, baraka na nini hivyo, yani na maradhi matwauni yale maradhi makubwa makubwa, vile vile njaa, ukame unavyokuja au mafuriko, haya yote ni mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili tubaki kwenye mstari, kwa sababu tukiwa ni watu wa starehe tu tutakufuru sana, tukiwa katika watu wa matatizo tu tutakufuru sana. Kwa hiyo sisi ni viumbe tunahitaji mara uzuri, mara shida zinatukumbusha mpaka tubaki kwenye sirata almustaqim. Wallahu aalam.
Naam Shekhe, kuna swali ambalo nitauliza liko nje ya mada.
Tungewapa kwanza watu waulize ndani ya mada, alafu baadaye inshallah tutakusikiliza. Ikiweko na mwingine yuko na swali katika mada yetu anakaribishwa, sijui bwana Maka au nani, alikuwa kidogo kama vile ametaka kuuliza. Naam, mahajati na mahaji hapa vipi? Au nimetisha leo? Nimezungumza maneno ya kutisha, sio yangu mimi, ni sauti tu eh? Mimi ni sauti tu. Tunafundishana, tunakumbushana. Atakayependa kusikia ili anusurike duniani na pia anaweza akanusuru wengine eh. Kimnusuru mtu mmoja kutoka katika madhambi bana, unapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, unapata thawabu kubwa nyingi sana ya akhira. Kwa hiyo tutoke hapa tunafunga kabisa ahadi ya kuweka makundi mazuri, kina mama, hasa kina mama. Nyinyi mkinusurika na waume zenu na kaka zenu na watoto zenu watanusurika, umma wa Mtume saa salama utanusurika. Mkiharibika nyinyi kina mama na wanamume wanaharibika. Washaniambia kwamba tumeshindwa nguvu, wanamume wanawake ndo wanapenda vicheni pati, wanawake ndo wanapenda masware ya usiku, wanawake ndo wanapenda kuvaa kifahari fahari katika hali ambazo zinamkasirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake, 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 kina mama, kina mama. Na Mtume saa salam alisema mko wengi katika moto wa Jahannam, sio kwamba mmeshaingia, la, dalili za kuwa wengi ameziona kule, onyesho kwamba kina mama watakuwa wengi Jahannam. Sasa hawa tunaosomeshana hapa na wale mnaweza mkaambia, jamani, muambiane, msiwi katika hisabu za wale Mtume sema aliona katika moto wa Jahannam. Sio maana yake wanamume hawatoingia, wanamume nao wasiokuwa majasiri katika majumba yao, nao pia wataulizwa na Allah, kwa sababu Mtume sasa anasema kila mmoja ni mlinzi, mchungaji, na kila mchungaji ataulizwa kwa yale na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteremshwa Qur'ani, alikuwa ni mwanamume nyumbani kwake, mwanamume kwenye msimamo. Hey, mambo ya kheri ndio alikuwa nyumbani kwake. Hata Allah akamsifu Mtume Ismail alayhi salatu wasalam, akasema wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Tumkumbuke Mtume Ismail alayhi salatu wasalam, mtoto wa Mtume Ibrahim, mpenzi wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema alitakaswa akafanywa mtu mwema huyo Ismaili, mukhlasan, kwa ikhlasi ilikuwa ni mtu wa ajabu, na nabii wakana yaamuru ahla, alikuwa akiamrisha ahali wake, mke na watoto, bisalati, swala, wa zakati, na zaka. Hizi sadaka tuko tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana inda rabbi mardia, na alikuwa anaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sio kwamba tuko Ulaya ndio basi mwanamume haguswi, mwanamke haguswi. Hapana, kuambiana kwa maneno mazuri, kwa tabia nzuri, eh? Sio kulazimishana kwenda tu kwenye haramu, kwenda kwenye haramu, tufanye haramu. Bado tuna sherehe zetu, lazima twende kuzifanyia kwenye mahoteli makubwa huko. Kina mama wanavaa sare, wanakwenda huko kwenye michezo ya usiku kucha. Jamani, usiku ni wakati wa kulala. Jaana nauma subata, nauma ni subata, nauma ni kupumzika, sio kukesha, sio kukesha kwa ajili ya haramu, bali lala vipande vilivyo siku chao cha mwisho, soma, swali, kaa wewe na Mola wako. Tutasema kila siku ni hivi, japokuwa kuna wengine wakiambiwa watakufa wanaogopa kufa, na wakati wa kufa watakufa, vyote walivyo navyo vitawatoka. Sasa jana hawakuwa navyo.
Ikiwa ni mali, ni afya, ni nini, vyote vitawatoka kwa sababu Allah ameshasema na Mtume sasa katika hadithi hizi. Allahu a'lam, wallahu almusta'an. Naam, naona hakuna anayeuliza. Hebu jaribu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilikuwa ni jana ama juzi, nilikuwa nasikiza mawaidha Sheikh, alafu nikamsikia Sheikh anasema hivi, Mtume Muhammad sallam anasema yule atakayependezesha udhu wake vizuri, akatawadha vizuri, akaelekea masjidi, anaandikiwa kama amefanya hija. Swali langu ni hili, je, na sisi wanawake tukipendezesha udhu nyumbani tukasalia nyumbani, je, tunapata hayo malipo kama ya mwanaume alivyokwenda kusalia msikitini?
Kwanza hiyo hadithi sijui, kwa sababu katika hadithi nilizozisoma mlango wa swala na kwenda msikitini, kila hatua anasamehewa madhambi, na nyingine hatua anainuliwa daraja, na nyingine hatua kwanza ni kupewa thawabu, pili kufutiwa madhambi na kuongezewa daraja, na yani hizi ndio thawabu ninazikuta katika hadithi hiyo. Hadithi naipenda, napenda niione imeweka upande wa jihadi, nayo imekuwaje? Sasa kuna hadithi nyingi za uongo uongo, tusikubali kubali wala tukakataa kataa mpaka tukague na tuchunguze kielimu maana.
Naam, na Sheikh akaendelea kusema hivi, Mtume Muhammad salama aliambia sahaba wake akamwambia hivi, nikuambieni afdalu amal, amali bora kuliko hata hija ni kufanya adhkar, dhikrullah, isipokuwa yule ambaye atatoka jihadi amepokonywa mali yake, ngawira zake, na amefia kule, huyo ndo mtu kuwa sawa. Je, Sheikh, hii ni sahihi?
Ndiyo, lakini si kwamba eti Mtume sallallahu akisema hivyo ndio bora kuliko ibada zile nguzo tano. Hapana, nguzo ya tano ndio namba moja, isipokuwa ni katika targhibi. Yani targhib maana yake ni kuwasukuma Waislamu wafanye vitendo vingi vizuri, na kila kitendo kizuri mashallah kina thawabu, lakini hakuna zaidi ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah na nguzo tano.
Sheikh aliyekusudia kufanya adhkari ni bora kuliko jihadi.
Adhkari ni ibada, jihadi ni ibada. Allah mwenyewe ndo ataamua.
Naam, shukran Sheikh,
Ahlan wa sahlan.
barakallahu fik.
Amin ya rabbil alamin. Kwa hiyo naona tuombe dua inshallah.
Ndio.
Naam, naam Sheikh.
Aywa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك وحبيبنا وخليلك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.